Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto bundi analia ama anapiga kelele ama anaimba kwa mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya njozi. Basi tuweze kufahamu ishara na maana. Huwa ni ishara ya mwisho wa kipindi cha wasiwasi, na maana katika mfumo wa maisha yako, kama kuna dalili ama kuna hali fulani ambayo ulikuwa unapitia inakupa wasiwasi ama hali fulani ya kuhofia jambo, basi ni kwamba ni wakati ambao hii hali inakwenda kutoweka, lakini pia utabaki katika mazingira ambayo yatakuacha huru, ama tunasema hicho kipindi basi kinakwenda kuisha na kufikia tamati, kitu ambacho pia kitakufanya kuwa huru katika hali ya kuweza kuchagua ufanye nini ama ushiriki katika mazingira yapi katika vitu tofauti, jambo ambalo pia ni zuri, lakini pia jambo ambalo ni la heri pia. Lakini pia huambatana na ishara ya kukatishwa tamaa. Ina maana katika mfumo wa maisha ambao unakuwa unaishi kwa namna moja ama nyingine, ulishawahi kukatishwa tamaa ama tayari kuna kila dalili ambazo zinaonyesha kwamba kuna kuwepo na mazingira yote ambayo pengine yamepangwa na watu fulani, ama pengine kuna mtu ambaye anajaribu kukatisha tamaa. Kubwa ni kwamba endelea kusimamia msimamo, lakini pia pambana kwa kile kitu ambacho unakiamini ambacho kitakusaidia ama kitakuokoa, lakini pia mtangulize Mungu katika mazingira yote, lakini pia hakikisha unafanya kitu ambacho ni sahihi katika mfumo wa maisha yako ili uweze kufika mbali, lakini pia ili uweze kujiendeleza na kuinua ama kuibua karama ambayo inakuwepo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa usikate tamaa, weka msimamo, mtangulize Mungu ili yeye awe kinga dhidi ya mambo tofauti ambayo pengine yanaweza yakaja kwa hila za adui. Lakini pia huambatana na ishara ya huzuni. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kwa namna moja ama nyingine, kuna mazingira ambayo pengine yameundwa ama yametengenezwa, ama kuna vitu ambavyo unavipitia vinakufanya wewe udhoofike na ujisikia kwamba ni mtu ambaye pengine kuna vitu ambavyo huviwezi kuvifanya, ama kuna vitu ambavyo vinakuumiza sana ndani ya moyo na unahisi mazingira ya ugumu katika hali ya kuendelea kuvumilia ama kuviishi vitu vya namna hiyo. Kubwa zaidi ni kwamba unapoona kuna mazingira yoyote yale ya huzuni katika mfumo wa maisha yako, basi chagua njia ambayo itakuwa ni bora kwako kuweza kutuliza maumivu ambayo unayapata ndani ya moyo. Mfano, kama ni mtu labda amekuumiza ama ni mtu ambaye amekutendea jambo ambalo limekufanya ukasirike na kupata huzuni ndani ya moyo wako, basi tafuta mtu ambaye atakuwa ni mkubwa ama amekuzidi kiumri, ambaye ameshapitia ama ameshawahi kupitia mazingira ya namna hiyo, kisha muulize ni namna gani unaweza ukaondokana na swaibu kama hilo. Ama kama sivyo, basi tafuta mtu ambaye, ama ingia mitandaoni, tafuta washauri ambao wanaweza akakushauri na kukuinua wewe katika mazingira fulani ambayo yanakuwa ni ya ugumu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba usipende kukaa peke yako, jaribu kukaa, jichanganye na watu tofauti ili uweze kuondokana na mazingira haya, kwa sababu kadri jinsi ambavyo unajichanganya na watu, basi kuna vitu ambavyo utaacha kuvifikiria, lakini pia utakuwa huru na kuyaishi maisha ambayo yanakuwa ni ya furaha. Lakini kubwa zaidi, mtangulize Mungu, ama tunasema mshirikishe Mungu katika mambo tofauti tofauti. Lakini pia huambatana na ishara ya umri mpya. Ina maana kwa namna moja ama nyingine, kwa bahati iliyo njema, lakini pia kwa kudra za Mwenyezi Mungu, ni kwamba umeongeza mwaka mwingine siku za karibuni, ama tunasema umeingia katika hatua mpya ya mwaka mwingine, jambo ambalo ni la heri, linaashiria kwamba kila siku unazidi kukua, ama tunasema kila siku unazidi kuongezeka kimwili, kimaarifa, lakini pia na mambo mengi, na unazidi kukua katika mazingira yale ya kujitambua, na unapata nafasi tofauti ya utu uzima ambayo itakuwezesha wewe kuweza kufanya vitu tofauti tofauti na vikubwa. Lakini pia huambatana na ishara ya matatizo kuelekea kuisha, hivyo jipe imani, lakini pia simamia msimamo, lakini pia endelea kufanya vitu ambavyo vinakuwa vya muhimu katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu matatizo yanakwenda kuisha, ama tunasema ni wakati ambapo matatizo yanakwenda kufikia tamati. Kubwa zaidi, muombe Mungu, mshirikishe Mungu katika mambo tofauti ili awe msaada wako mkubwa, lakini pia awe ni kinga yako imara ambayo itakuwezesha wewe kuweza kujikinga na mambo tofauti ambayo yanakuwa yana nia na lengo ya kuweza kutatiza ama kukurudisha nyuma kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huambatana na ishara Ya kujiandaa na kipindi cha furaha. Ina maana hata kama kuna wakati mgumu ambao unakuwa ukipitia kwa kipindi hichi, ni kwamba siku za usoni basi kuna kila dalili na kila ishara ya kwamba kuna kipindi cha furaha kinakuja mbele. Hivyo furaha yako unaweza ukaipata katika mazingira tofauti, ama tunasema hali yako ya awali inaweza ikarejea ya furaha na ukajikuta ukiburudika na kuweza kuendelea kuona vitu vikienda sawa ama sambamba katika mfumo wa maisha yako. Kubwa zaidi, endelea kumwomba Mungu, lakini pia mshirikishe Mungu katika kila kitu ambacho unakifanya, ili yeye awe usalama ama tunasema awe ni ulinzi wako tosha kuhakikisha kwamba unavuka katika kitu ambacho umekidhamiria ama kitu ambacho umekianzisha. Nikushukuru sana. Hii ni Jipe Media. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki sana, lakini pia endelea kuwa pamoja nasi.